Yes, jina yangu ni Pamela Simegwe, ndiye chairman wa Central Rift Branch ambaye inapanga mambo ya Nakuru National Agricultural Show ambaye itakuja tarehe 2 mpaka tarehe 6 mwezi wa Julai. Siku ya leo tulikuwa tunakutana na washikadau wote, exhibitors in our show who will be exhibiting during the show. Na hii ni wakati tunakutana nao kujibu maswali yote ambayo wako naye, rules of engagement hapa akiwa SHOWGROUND, tuseme kama maswali ya utilities kama stima, maji, malipo, badges za kuingia, transport na various issues concerning the security. So hii ni siku muhimu sana because we engage all the exhibitors and we are able to answer their questions. Today we had over 60 exhibitors. In fact, more are still coming and we were able to engage with them. Wanauliza maswali na tukaweza kuwajibu. Hapa tulikuwa na mgeni wetu wa heshima leo ambaye alikuwa na represent Deputy Governor Mr. Newton Mwaura, ni Chief Officer wa Agriculture kwa County Government. Tumekuwa naye na akatupatia mawaidha mengi sana kuhusu mambo ya show na pia what the county government of Nakuru is doing in promoting agriculture and especially the flagship project. This mainly the avocado, potatoes, kuna pyrethrum, and the exhibitors were even excited to note that Nakuru is now leading in potato. We have even overtaken Nyandarua. Yeah, in terms of milk, Nakuru is also leading in terms of milk production. Na nimesikia pande ya pyrethrum pia tuko mbele. Ni avocado tu tuko namba 2, na given the promotion which has been going on on avocado production by the county distributing seedlings, we definitely itafika wakati Nakuru County itakuwa number one mambo ya avocado. So we are really very grateful to the county government of Nakuru. Wametusaidia sana matayarisho ya show wakati huu na wametufanyia mambo mengi because ndio imetuwezesha kuwa na hii show yetu. We are really very, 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 very grateful to the county of Nakuru for assisting us in ensuring that we have a successful show. Show yetu kama nilivyosema itakuwa na mambo mengi, mambo ya agriculture, mambo ya agribusiness, kutakuwa na mambo ya value chain, value addition, kutakuwa na mambo ya agro processing, na pia apart from learning new innovation and technology in agriculture and other areas, kuna mambo ya tamasha, tutakuwa na entertainment in the fun fair, kutakuwa na entertainment in the arena where different choirs, different groups, different schools will be entertaining our showgoers so that apart from learning new technology waweza pia kujiburudisha na wachangamuke na roho zao ziwe mzuri, na wakitoka show waone show ni mahali ambayo wangeweza kujifundisha mambo mengi. We are expecting over 100,000 showgoers every day, not only from Nakuru County itself, but also from neighboring counties of Baringo, Bomet, Narok, Kericho, hata Nyandarua wanakuja. Nakuru is a national show, so we have got the many showgoers coming from different schools. We expect a lot of schools also to come from the neighboring counties so that waweze kusoma mambo mengi ambayo inahusu mambo ya competency based education that the government is promoting, na hapa watapata stop moja ya kusoma mambo mengi ambaye hawezi kusoma kwa in theory. Wakisoma in theory ni kwa class, sasa wakikuja kwa show wanaisoma ikiwa practice. Watoto ambao wanasomea TVET, because the Kenya Kwanza government is promoting tertiary, this vocational education, wako na nafasi ya kusoma mambo mingi ambayo iko hapa kwa show, how they can be able to even fabricate things in the jua kali and even create employment for themselves. Na wale ambayo ni wanafunzi wetu ambao wako vyuo vikuu in both public and private university, pia wako na nafasi ya kusoma mambo mingi kwa show. Mimi nikiwa chairman namkaribisha mkuje show ya Nakuru kwa wingi. Every day there is a lot of activities that will be taking place in the SHOWGROUND, and there will be a lot to learn within the show period. Nachukua fursa hii kuwakaribisha washikadau wote wakuje hapa wakati wa show tarehe 2 mpaka tarehe 6 mwezi wa Julai.
Na hapa watasoma mambo mengi kuhusu mambo ya kilimo na mambo mengi. Asanteni sana na mubarikiwe.